Yeah.
Boko ana take place naweza kusema kuliko mtu mwingine kwenye marafiki zangu. Not I'm not single and I'm not taken.
Yeah.
But any and I'm not taken.
You are not single?
Niko hapa katikati.
Ngoja, ngoja, ngoja. Unanivuruga. Unanivuruga, unanivuruga we. Kinoma yani. Kwa sababu Boko ni deep friend lakini hawana mahusiano.
Ndio.
Yeah.
Mhm.
Msikilizaji, kama hujui maana ya deep ni kina, rafiki wa kina.
Mhm.
Rafiki kindakindaki, right?
Kufa kuzikana.
Lakini hawana mahusiano ya kimapenzi.
Ndio.
Lakini pia anasema kwamba yeye she is not single and she's not taken. Yuko hapa, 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 sasa hapa.
Yaani yupo katikati. Haeleweki. Yaani ni hivi, ana mapenzi ila hajui anahusiana na nini.
Yaani yuko
Ndio maana yake. Nadhani ni hivyo, si ndio?
hapa katikati hapa ndo haeleweki, yani ende kulia ende kushoto.
Eh. Yaani haeleweki anaenda Kashai, Mafumbo au Luome. Ah ah.
Bora baki kwa Mtanda Guest Point. Okay?
Yeah, ndo hivyo.
Kwa hiyo nothing baina yako.
Nothing
Ni watu tu wameamua kuizusha hiyo.
kwamba we are dating mimi na Boko. Ah, sio kweli.
Nothing can happen. What kind of such a thing like that? Haiwezi ku happen.
Ah, ah. No, nothing else.
Okay.
Kuna kitu.
Okay, sawa. Tuko na Dativa Balile msikilizaji, lakini pia tuko na Violet. Kwa upande wa Violet, Violet tuko kwenye mahusiano, right? Sio kwa jicho hilo lilivyominyiwa jamani.
Yaani hapa ni pazito.
No. Hapo ni pazito.
Ukisikia pazito baba. Ndo hapa sasa.
Hapa sio pazito.
Mm.
Pazito kweli kweli.
Mhm.
Mnanisikiza?
Nitakusikiliza wewe.
Tunakusikiliza. Okay. Uko kwenye mahusiano. Jamaa anatoa support pia kwa kile ambacho unakifanya pia kupitia BFM Talent Competition 2022 season ya kwanza.
Sana. Yeah.
Okay, kitu gani ambacho unavutiwa kutokana na support anachokifanya? Nini ambacho kinakuvuta kwake zaidi?
Rudia swali.
Hey, hey. Unapenda support yake anayoifanya kutokea kwake kuja kwako kuhusiana na ushiriki wako wa BFM Talent Competition?
Ndio, ndio.
Una enjoy anachokifanya?
Sana.
Kitu gani ambacho kinakutia morali zaidi kwa kile ambacho anakifanya ambacho unaweza ukashare na sisi?
Napenda kila kitu anachofanya kwa sababu ananishauri na pia hata kama ni kitu kikanijia nikamwambia afu ikawa kama nipotezee, anaitilia umakini zaidi kama ni muhimu, lakini yeah.
Okay.
Lakini hapo unasikia Kidi?
Ushauri gani? Kuna ushauri najua ulishawahi kupokea.
Hapo naweza nikawa kidogo shahidi kwa sababu mimi si ndo nakuwa pale napokea ngoma nafanyaje.
Kwa hiyo anakujaga pia.
Eh bana, jamaa alikuja pale akaniambia sasa sikia.
Kumbe anakujaga.
Eh, sasa jamaa alivyokuwa ananinongoneza, sasa sikia kaka DJ. Nataka ngoma ya piga picha. Manzi yangu inapanda na kamera hapa na nini na nini, kwa hiyo nataka uweke huko.
Okay. Okay.
Ah, basi poa. Kwa hiyo yeye sikumuona.
Kumbe ndo yule. Okay.
Yeye sikumuona.
Wewe ulisikia sauti tu.
Yaani ilikuja tu nikaambiwa na mshikaji. Sijaelewa kinachoendelea.
Bwashe alikuwepo hapa.
Eh, bwana shemeji.
Okay. Bwana Shemeji alikuwepo.
Mm.
So big shout out pia kwake.
Hey, please.
Kuna ushauri gani pia ambao uliwahi kupata kutokea kwake Violet ambao unakutia moyo zaidi?
Sikilize.
Kuna ushauri gani kutoka kwa Big Buddha ambao uko naye kwenye mahusiano lakini ukasema ushauri huu unanitia nguvu, unanitia hamasa kuendelea kile ambacho nakifanya kupitia BFM Talent?
Kila ushauri wake ni mzuri, lakini ushauri mzuri zaidi ni pale anaponiambia unaweza.
Ndio.
Yani hapendi ni yani ile kukata tamaa hapendi.
Okay.
Ninaweza kila, yani yeye mimi ananiambia naweza, vai unaweza, unaweza.
Okay. Nice. Hiyo imekaa vizuri zaidi pia. Kuna category ya kuimba. Kuna category ya kucheza.
We.
Right? Kuna category ya kuimba, kuna category ya kucheza. Chana category yako. Nani anakuvutia kwenye kuimba? Tuanzie hapo.
Kwenye kuimba. Kwenye kuimba.
Ya kucheza kama naiona hivi, deep friend.
I no. No.
Yeah.
Nani kwenye kuimba? Kwenye kuimba yule huwa anaimba hadi madam anakuwa very surprised.
Kuna wanao ya Fred Music.
Ah, sijui jina. Yule anaimba non stop, ile anaunganisha nyimbo.
Caterpillar.
Double decker.
Double decker, sure.
Double Decker. Double Decker. Kwa hiyo kura inakwenda Rwamishenye by the way.
Yeah.
So jamaa anawakilisha Rwamishenye. Big shout out pia kwa Double Decker. Katika kucheza Deep Friend.
Echo dancers.
I know it and I knew it.
Eh.
Deep Friend, right?
But yeye hachezi.
Huyo ni no, basi tukisema tuchukue mmoja kwenye madancers, naweza kukwambia basi namkubali Frex.
Lakini sisi achezi
Yule alikuwa amevaa kike wiki iliyopita.
Okay.
Sio Deep Refrain kwa sababu yeye hachezi.
Okay. Okay. Lakini jamaa ndio CEO wa kundi. Okay, nice. Hii baadaye najua nitasutwa baadaye.
Sure.
Asante. Na hiyo baadaye naitegemea na naweka bando. Nasubiria msuto baadaye. Wewe ni mshiriki pia katika kipengele cha modeling. Katika kuimba unampatia nani nafasi?
Double Decker.
Why Double Decker?
Napenda anavyoimba. Alafu anajua.
Anajua. Anajua tena.
Anajua anachokifanya, anajua.
Okay.
Ndiye anapenda anavyoimba.
Mbona kama mzee baba unaguna hizo sifa zote?
Mimi yani sifa zimekuwa nyingi alafu sasa wote double decker. Kwa hamna mtu mwingine ambaye mmeshamuona mnaona tu double.
Basi tupe watu watatu
Basi
No.
tuchague.
au
Mtu mmoja tu.
Watakuwepo.
wawili, au wawili.
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja Double Decker.
Mmoja Double
Double decker.
Wa pili unampa nani? Kama nikikupa nafasi ya watatu, wa pili?
Wa pili yule kijana amenyoa, sijui aliimba wimbo wa Rayvanny wa siri.
Yes. Dati.
Sijui jina nani.
Hale boy.
Ariboy hapana, sio Ariboy yule.
Au Baji. Sikumbuki Baji aliimba
Ya, aliimba ule wimbo wa siri wa Rayvanny.
Ni Baji.
Okay.
Bajan Bai. Yule aliimba na mdada.
Baji. Baji love.
Aliimba na mdada.
Dunya.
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 Mseme si yule alikuwa yani kama ni mpole mpole hivi, anavaga nyeupe nyeupe hivi.
Ya mpole mpole wanaambia umezoea kuimba kibaba paroko, leo umekuja kibaba.
Alikuwa anaimba
D Mile Dixon.
Dixon. D-Mine.
Yeah, D Mile.
Huyo.
Okay, mwingine watatu?
Watatu. Walimtoa
Alikuwa ni nani?
yule aloimba juzi
Sauda.
Sauda.
Kwikwi.
Ulikuwa unampenda Sauda.
Oyo unazo, hebu ngoja kwanza.
Unajua unaweza kuwa unafanya kitu, unaweza kuwa unafanya kitu unaona kana kwamba labda unafanya vibaya, lakini kumbe kuna watu
Imekuwa Yeah. Kuna mashabiki, kuna
Yeah.
wapo wengi sana wanavutiwa.
mafans.
Kwa hiyo hicho kitu kilikuumiza sana kuona Sauda ametoka kwenye mashindano.
Sijaumia kwa sababu yale ni mashindano, wanataka watu wanaojua zaidi, ila
Wiki hii ile. Yeah.
Okay.
from my own nilikuwa namkubali.
Uko unamkubali.
Ulikuwa na Margaret pia.
Kilichokuwa kinakuvutia kwake ni nini? Kilichokuwa kinakuvuta kwake yani kwamba I need to see her mazee. Yani unatamani hata angekuwa namba moja kupanda stejini katika kipengele cha kuimba.
Yaani yule mimi nikimwangalia tu na enjoy.
Oh, unajua Dativa ni mtata sana. Yaani kwa hiyo ulikuwa ukimwangalia una enjoy kumuona au ukimwangalia unatengeneza picha zako mwenyewe kichwani.
Na enjoy tu.
Sasa ile kwikwi ulikuwa una enjoy alipokuwa unaimba kwikwi.
Rakata rakata rakata.
Basi sawa, kama ulikuwa hujaona hizi clip ziko YouTube kwenye page zetu za kijamii, lakini pia na Instagram unaweza kupita ukatizama, afu mambo yote yakaenda poa.
Yeah. Yeah.
Instagram ni BFM_radio, lakini pia Facebook ni BFM Radio Bukoba.
Ah yeah. Ah yeah. Ah yeah.
Usisahau kusubscribe, comment na kushare account yetu ya YouTube ni Bfm Media 92.5. Haya yote yanayozungumzwa yote yamo mle ndani, unaweza kuyatizama. Lakini pia the exclusive interviews ambayo inafanyika na Mamodo humu ndani pia itakuwa YouTube in the couple.
Kabisa, kabisa. Yeah. Yeah. Big shout out pia kwa mwanangu KP the H, KP the HD.
The HD. Wanasema hawa watu wao waongei. The HD. Sasa si.
Yeye anaongeaga mwishoni watu wakishaondokaga.
Alafu yeye ndo anaanza kuongea.
Anaongeaga na kipaza.